Well, huenda ikawa bila doubt album ya Marioo The Kid You Know ikawa ndo ya kwanza kwa waimbaji wa Bongo Flava kufikisha streams, yani wasikilizaji milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania. Sijui unanielewa. Sasa albamu hiyo yenye mikwaju 17 ndio ambaye inakimbiza kwa sasa katika mtandao huo kwa kufikisha streams, yani wasikilizaji zaidi ya milioni 98 tangu itokee kwenye siku ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania ambapo ilikuwa ni Disemba 9, 2022. Sawa. Sasa hizi hapa ni baadhi ya album, yani extended play pamoja na EP ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Boomplay Music mpaka leo hii. Alafu wewe mwenyewe utatuambia kwamba which is which. Sijui unanielewa. The Kid You Know ambaye ni namba moja ya kwake mtu mzima Marioo ina streams milioni 98.9. Ambaye inafuata ambaye ni ya pili ni ya mtu mzima Diamond Platnumz, EP yake ya 4 for All ambaye ina streams 99 million point 4. Ya tatu ni Made for Us ambaye ni ya mtu mzima Harmonize ambaye ina streams milioni 80. Ya nne ni Flowers 2 ambaye ni ya mtu mzima Rayvanny ina streams milioni 78.8. Na ya tano ni Khan EP ya kwake mtu mzima Mbosso Khan ambaye ina streams milioni 68.8. Na ya sita ni The Only King ambaye ni ya mtu mzima Alikiba ambaye ina streams milioni 68.1. Sijui unaendelea. Sasa hii ni kwa mujibu wa listi kutoka kule Boomplay Tanzania. Unakubaliana na kwamba album ya The Kid You Know ya kwake mtu mzima Marioo ni kali kulikoni EP 4, kulikoni Made for Us ya Harmonize, kulikoni Flowers ya Rayvanny, kulikoni Khan EP pamoja na The Only One King? Unakubali kwamba Marioo sasa hivi ndio mfalme kule katika dunia ya Boomplay? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.